Yaani pambaneni kadri mnavyojua wanangu. Nataka mrithi wa hiki kiti abaki kuwa ni Nyansato. Nadhani unanielewa.
Mama, mimi nimekuelewa. Nipo pamoja na nyie.
Beduye! Beduye! Njoo mwanangu. Chukua chombo uende kisimani ukachote maji. Humo ndani hatuna maji.
Sawa.
Msambala kwetu, Msambala kwetu, himaya yetu. Nyanza we, Nyanza we, Nyanza we.
Msambara,
Himaya iliyotukuka. Wewe ni msichana mzuri sana hapa kijijini.
Asante binti mfalme.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kalunde.
Oh, Kalunde. Jina lako zuri kama wewe mwenyewe.
Asante binti mfalme.
Unaishi wapi?
Mimi naishi katika hichi hichi kijiji kule bondeni.
Ah. Sawa. Sasa mimi ningependa uwe kijakazi wangu.
Asante binti mfalme, kama utakavyo.
Sawa. Nikutakie siku njema.
Nyanza we, Nyanza we, Nyanza we.
Msambara,
Himaya iliyotukuka. Naona umeshika tunda.
Ndiyo, ni tunda hili.
Naomba nikatie kidogo, maana huwa nayapenda sana hayo matunda.
Mwana mfalme, haina haja ya kukatia, chukua tu lote.
Na wewe utabaki na nini?
Mimi nitaenda kutafuta lingine. Chukua tu.
Asante.
Beduye, umeamua kunifuata nyumbani kweli? Hapana, sijapenda. Maana kaka yangu ni mkali sana. Yaani bora ungesema tukakutana kule ambako tunakutaniaga kila siku.
Ni kweli Kalunde, lakini hii yote sababu nakupenda sana, na wewe mwenyewe unafahamu. Hivyo ninavyokaa nyumbani bila kukuona wewe, kikweli sijisikii furaha kabisa. Yaani naona hadi jua halizami.
Ni kweli. Basi sawa. Mimi naomba uondoke.
Sawa, mimi naondoka, lakini nakuomba kesho jitahidi kuja kule tunapokutaniaga siku zote. Sawa?
Sawa.
Aya, kwaheri.
Ah. Bedui. Kwa hiyo unaenda bila kuniaga?
Kumbe wewe ni mjinga eh? Yaani unaacha chakula kinaungua jikoni kisa huyu mjinga? Halafu wewe sikiliza, kipindi kile nilikuona kule kisimani, ina maana umeamua kumfuata mpaka nyumbani eti?
Nyumbani kuna mambo, nyumbani kuna mambo, nyumbani kwetu jamaa, nyumbani kuna mambo. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari.
Kalunde, huu upuzi gani huu? Yaani unamsamini mwanaume, unaunguza chakula ambacho tungekula mimi na wewe. Unajisahau sana mdogo wangu wewe. Sasa nisikilize. Leo utanitafutia chakula mimi kaka yako. Mpuzi mmoja wewe.
Kaka
anakusumbua, mnasumbuana, hayalazimishwi mapenzi, utakuja kujiua. Himaya yetu, nyumbani kwetu, himaya yetu, kwetu rafi wa madaraka, umimi umetawala, usaliti wa mapenzi, faida hakuna ni hasara. Mapenzi hisia, kupenda na kuwa kuchagui, kama jua linatwama, nyota njema ndo asubuhi.